Mwaka,
We are here to cross over.
na issue sio kuvuka mwaka.
And the issue is not just crossing over the year.
Unavuka mwaka ukiwa wapi?
Where are you as you cross over?
Unavuka mwaka ukiwa na nani?
With you, are you crossing over?
Lakini pia unavuka mwaka ukiwa na neno gani la unabii juu ya maisha yako kwa mwaka unaoendea?
But as you cross over, what prophetic word do you have for the year ahead of you?
Wengine watakuwa wanavuka mwaka baa sasa.
Some of people are crossing the year over at the bar.
Wengine watakuwa sehemu mbalimbali wakivuka mwaka.
Some will be in different places. They cross over the year.
Lakini nataka nikwambie kuna siri kubwa sana katika kuvuka mwaka,
But I won't tell you there is a great secret as you cross over.
ama katika kubadilisha majira ya nchi au ya dunia.
Either in changing seasons of the country or the world.
Kama madhabahu hii
This altar
kwa mwaka 2023 na wale wote ambao wamejiunganisha sasa,
in the year 2023, and those who have just connected here now,
ambao wengine si hata wa madhabahu hii lakini wameamua kuvuka na sisi kwenda mwaka mwingine.
and some do not belong to this altar, but they've decided to join us as we cross over to next year.
We call them spiritual connectors.
Tunawaita hao ni viunganishi vya kiroho.
Wanaungana tu, wanasema mimi nataka nivuke na huyu mtu.
They just connect and say, I want to cross with you.
Mungu ametupa neno la kuvuka nalo,
God has given me a word for you to cross over.
na Mungu ametupa mwaka tutakaoendea.
And God has given us the light to observe.
Sema amina rafiki yangu.
Amen.
Sisi Bwana hajanyamaza.
You know, God has not kept quiet.
Yako maneno ambayo ametupa na direction juu ya mwaka unaoanza.
God has given us words and direction as we go.
Sasa kabla ya kwenda kutangaza hicho ambacho Mungu anasema kwetu,
Before I go to announce what God is speaking to us,
mwaka huu umekuwa ni mwaka wa maongezeko
this year has been the year of increasing
na kutanuka, na tumeona Mungu akituongeza na kutanuka.
and multiplication, and we've seen God multiplying us.
Hiyo haiondoi ya kwamba maongezeko na kutanuka yameisha.
That does not mean that increase and multiplication has come to end.
Unatakiwa ujue tu kile Mungu anachokitangaza hakinaga mwisho.
What you're supposed to know, what God announces is endless.
Kwa hiyo watu wengine mtachanganya yanayoisha na yanayoendelea, na mtauona utetezi mkubwa wa Mungu katika maisha yenu.
Amen.
Mwaka huu Mungu ametupa neno katika kitabu cha Marko sura ya 7 ule mstari wa 31 mpaka wa 37.
This year, God has given us a word from the book of Mark and chapter 7.
Tunapoenda kuvuka mwaka huu,
As we are going to cross over this year,
kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 31 mpaka ule wa 37.
the book of Mark chapter 7 and verse 31 up to 7.
31 mpaka 37.
The verse 31 up to 37.
Kabla hujasoma,
Before you read,
it is a central message or case for the book of Mark.
huu ni ujumbe mkubwa katika Injili ya Marko.
Na ni ujumbe ulio katikati.
And this is the message which is in between.
Sasa kuna kitu ambacho Mungu anataka tuseme hapa, hasa kuhusiana na mwaka unaoanza kwenye madhabahu na kanisa na watu wote ambao wamejiunganisha hapa kwa habari ya mwaka unaoenda kuanza.
There is something that God wants us to speak about, which is in this chapter and verse for us and for all of us in this church.
Ninarudia, hii ni habari ambayo ipo katikati ya kitabu cha Marko.
I repeat, this is what is found the bid of the book of Mark.
Na ni habari iliyoandikwa kwenye kitabu cha Marko peke yake na hakuna sehemu nyingine ambayo hiyo habari ipo.
And this is only found in the book of Mark and nowhere else.
Na ni habari ambayo ipo mara moja tu kwenye Biblia na hakuna mahali pengine ipo.
And this is found only once in all the Bible and nowhere else.
Ninataka unisaidie kusoma kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 31 mpaka wa 37 haraka.
Can you read it please quickly? Mark chapter 7, verse 31 up to 7 quickly.
Akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli.
Aha.
Wakamletea kiziwi,
Wakamletea mtu ambaye ni kiziwi.
They brought to him a deaf
Aha.
naye ni mwenye utasi,
Naye ni mwenye utasi.
and had impediment.
Aha.
wakamsihi amwekee mikono.
Wakamsihi Yesu amwekee mikono.
They begged Jesus to put his hands on him.
Aha.
Akamtenga na mkutano faragani,
Yesu akamtenga huyu kiziwi na mwenye utasi akamtenga faragani.
Jesus took this man aside from the multitude,
Aha.
akatia vidole vyake masikioni mwake,
Akaweka vidole katika masikio yake.
and he put his fingers in his ears,
Aha.
akatema mate, Akamgusa ulimi.
Aha. Aha.
Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata,
Aha. Akaugua. Aha. Efata,
maana yake funguka.
maana yake funguka.
Mara masikio yake yakafunguka,
Mara masikio yake yakafunguka,
kifungo cha ulimi wake kikaregea,
kifungo cha ulimi wake kikalegea,
akasema vizuri.
akasema vizuri.
Akawaonya wasimwambie mtu,
Akaona wasimwambie mtu, lakini
lakini kadiri alivyozidi kuwaagiza
kadri walivyozidi kuwaagiza
ndivyo walivyozidi kutangaza habari.
ndivyo walivyozidi kutangaza habari.
Wakashangaa mno kupita kiasi, wakisema, ametenda mambo yote vema,
Wakashangaa mno kupita kiasi, wakisema, ametenda mambo yote vyema,
viziwi awafanya wasikie
viziwi anawafanya wasikie
na bubu waseme.
na bubu waseme. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote,
The child of God, wherever you are,
ndani ya nusu saa hii tunaenda kuvuka mwaka huu
within half an hour, and within half an hour we're going to cross over.
kwenda kwenye mwaka mwingine,
So we get into another year.
na tayari yako mambo Mungu anataka uyasikie
And already God wants you to hear certain words.
kutokana na habari uliyosoma.
From what the story that I've been read,
Kuna mambo 9 ya haraka nataka uyajue,
there are 9 things I want you to note quickly.
na ndio yanatupeleka kwenye msingi wa neno ambalo Mungu anataka tulisimamie kwa mwaka unaoanza.
And these are taking us to the foundation of the world that God wants us to take with.
Jambo la kwanza
So the first thing to note,
tunaona katika maandiko haya
we see in the scriptures
jambo maalum sana kuhusiana na kiziwi na bubu.
a very special issue about the deaf and the mute.
Hili ni jambo maalum,
This is very special.
na jambo maalum linahitaji uangalizi maalum.
And the very special issue, it needs special attention.
Tunaona maandiko yanasema wakamletea Yesu
We see the Bible say they brought to Jesus
mtu ambaye ni kiziwi na mwenye utasi.
the one who was deaf and had an impediment in his speech.
Na walipomletea Yesu, nia yao wanataka apone.
And those who brought Jesus, they want Jesus to heal this guy.
Hawajamleta kwa Yesu
They did not bring to Jesus
kwa ajili ya kazi nyingine yote.
just because of anything else.
Wamemleta kwa Yesu ili apone.
They brought him to Jesus to be healed.
Hili ni jambo maalum.
This is a very special case.
Yesu alikuwa hajalitegemea.
Jesus did not expect this.
Hajajua kama kuna jambo linatokea namna hiyo.
Jesus did not know such a thing is going to happen.
Ni watu tu wamemletea.
Just people brought to him.
Naomba usisahau, jambo maalum linahitaji uangalizi maalum.
Don't forget, special case needs special attention.
Jambo la pili,
The second point,
jambo hili lilihitaji kuingiliwa kati kiroho.
this issue brought this issue needed spiritual intervention.
This case needed a divine intervention.
This case invited divine intervention.
Swala la huyu kiziwi
So the case of this deaf
na swala la huyu mtu bubu
and this person who was mute
lilihitaji kuingiliwa kati kiroho.
needed to be intervened divinely.
Kuna nguvu nyingine ilihitajika kuingiliwa kati.
Another power was needed for intervention.
Yamkini ya watu walizunguka sehemu mbalimbali,
Peradventure, these people had gone different places.
ama kwa madaktari na sehemu mbalimbali,
Maybe they went to doctors in different areas.
na hapakuwa na matokeo ya kile walichokuwa wanakitaka.
And there was no solution to this case.
Walitaka wasaidiwe, lakini hawakuona matokeo.
They wanted to be helped, but there was no result.
Wakagundua hapana, wakasema tutampeleka kwa Yesu.
They discovered no. They said, we shall take this man to Jesus.
Usisahau swala hili lilihitaji kuingiliwa kati
Don't forget, this case needed intervention.
kiroho.
You know, divine intervention.
Jambo la tatu,
The third point to note, this case
jambo hili lilihitaji huruma
needed mercy,
na kubebwa kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
needed to be taken with a burden, mercy.
Huruma. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu alipomtazama,
And that's what the Bible says. When Jesus looked at him, when Jesus looked at him, he was touched.
Yesu alipomwangalia, akaugua. Amina.
Amen.
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear what I said?
Akaugua.
Jesus sighed.
Kwa Tafsiri nyingine, jambo hili
In other words, this case,
lilihitaji huruma,
it needed sympathy.
lilihitaji mtu atakayelibeba kwa huruma,
It needed a person who would carry it with a burden.
atakayelibeba kwa mzigo.
The one who will carry it with a burden.
Jambo la nne,
The fourth point.
jambo hili tulilolisoma
This case we've just read,
lilihitaji ukombozi.
it needed deliverance.
Ukombozi.
Deliverance.
Huyu mtu alipaswa kukombolewa,
This person was supposed to be delivered,
alipaswa kutolewa sehemu moja
was supposed to be taken out to another place.
kwenda sehemu nyingine. Naenda haraka, wewe twende pamoja.
And I want you to go with me quickly.
Alipaswa kutolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine,
This man was supposed to be taken from one point to another point.
na ni ukombozi wa kiungu.
And this is divine salvation, deliverance.
Jambo la tano, jambo la tano,
Fifth point. Fifth point to note.
jambo hili lilihitaji ufunuo kutoka juu,
This case needed spiritual revelation from above.
kutoka mbinguni,
It needed the revelations from heaven
ili liwe na ufumbuzi katika mwili wa damu na nyama.
so as to be solved in the physical body of flesh and blood.
Hii habari ya kiziwi,
This issue of a deaf,
hii habari ya kiziwi na mwenye utasi
this issue of the deaf person, and this person who is mute, who could not speak,
asiyeweza kuongea lilihitaji ufunuo
needed revelations from above so as to be solved.
kutoka juu ili liweze kuwa wazi. Na aina ya ufunuo Yesu anaotumia hapa,
And the kind of revelation Jesus is using here,
there is a law we call the law of parallelism, kanuni ile ya usambamba.
there is a law Jesus is using, the law of parallelism.
Kuna maneno ambayo yanatajwa hapa yenye kufatana
There are words which are mentioned here which are parallel.
kuanzia mstari wa 33 na wa 34. Wewe twende pamoja utanielewa.
Let's go together from verse 33.
Jambo la kwanza, maandiko yanasema
The first, the Bible is saying,
akamtenga na mkutano.
Jesus took him aside from the multitude.
Naomba nisaidie kusoma hayo maneno kwa kadi yalivyojipanga.
Can you please read those words according to the way they are arranged?
Soma.
Read.
Akamtenga na mkutano faragani,
1,
akatia vidole vyake masikioni mwake,
2,
akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha. Nachotaka uone hapa ni nini?
What I want to see is
Jambo hili la utasi na uziwi wa mtu huyu
this case of deaf and mute of this person.
lilihitaji mafunuo kutoka mbinguni
It needed revelations from above
ili ya kwamba liweze kumwachia aliyekamatwa.
in order these things should let go of the person who is tied.
Ndiye mtu kwenye Biblia ambaye maandiko yanatuonyesha Yesu akitumia vitu vingi sambamba
This is the case in which you see Jesus using a lot of things in parallel
kwa ajili ya kumfungua,
in order to deliver this person.
lakini kwenye ushindi na utukufu ni lile neno la mwisho, maana yake efata,
But in victory and glory, in the last word, which is said Ephphatha, which means be opened.
maana yake funguka. Yako mambo hapo yanatajwa na mimi nataka tuyaangalie sawa sawa na mpangilio wake.
There are things here which are mentioned, and I want us to go through them according to their order.
Usiogope, niko makini na muda.
Don't be afraid. I'm so much minding the time.
Moja, akamtenga na mkutano.
One, he took him aside from the multitude.
Remember, any special case
Kumbuka, kila shughuli issue maalumu
it need a special attention.
inahitaji pia umakini.
Narudia, akamtenga na mkutano.
I repeat, he took him aside from the multitude.
Any special case
Kila issue maalumu inahitaji
it need a special attention.
uangalizi maalum.
Jambo la pili, akamtia vidole masikioni mwake.
Second point, he put his fingers in his ears.
Inamaanisha aina ya deliverance.
It means the kind of ukombozi.
Jambo la tatu,
The third point
akatema mate.
is part.
Bado inaendelea, ni aina ya pili ya ukombozi.
It continues. The second type of deliverance.
Jambo la tatu, maandiko anasema akamgusa ulimi.
The third point, the Bible says he touched tongue.
Hivi vyote mtu huyu anafanyiwa.
All these things to one person.
Kwanza anatengwa na watu,
First, is separated from people, and then fingers are put in his ears, and they spat upon him,
anawekewa vidole katika masikio, anatemewa mate, anaguswa ulimi.
and his tongue is touched.
Alafu jambo la tatu tunaona Yesu anatazama juu.
Then finally, we see Jesus is looking up to heaven.
Kwenye Biblia unapokuta neno hasa linalohusiana na kutazama,
In the Bible, when you find a word which is about looking up, you are supposed to be very carefully,
unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu sio kila kutazama ni kuangalia kwa macho ya kibinadamu.
because not every looking involves the physical eyes.
Kuna kutazama kwingine ambako ni zaidi ya kuangalia kwa macho ya kibinadamu.
Some other looking is beyond using the human eyes.
Kutazama huku kuna maanisha nini, evangelist?
What does this kind of looking mean?
Kutazama huku kuna maanisha kwa lugha ya Kiingereza it means gazing.
This kind of looking means in the English gazing.
That means to look beyond looking.
Inamaanisha kutizama zaidi ya kutizama.
Kwa mfano maandiko anasema
For instance, the scriptures is saying, Cornelius used to pray.
Kornelio alikuwa akisali, saa ya kusali saa 9,
At the moment of prayer at 9, and he saw the angel coming.
akaona malaika anakuja. Maandiko anasema alipomtazama, akamtazama sana, akamtazama sana.
The Bible says when he looked, he gazed a lot. He gazed a lot.
Hii si kuangalia kwa macho ya kibinadamu,
This is not looking by the eyes of man.
hii ni zaidi ya kuangalia.
This is more than looking.
Unapoona Biblia inasema Yesu akatazama juu,
When the Bible says Jesus looked up to heaven,
haangalii nyota zilizoko juu,
does not mean he's looking at the stars in heaven.
maana nyota hizo amezifanya kwa mikono yake mwenyewe.
Because these stars are made by his hands.
Aangalii mawingu yaliyo juu,
He's not just looking at the clouds in the atmosphere.
maana mawingu hayo ndio huko huko anarudi tena, atarudi akiondoka tena, akipaa akienda.
Because these are the clouds. These are the clouds that he ascended and come from.
So Biblia inaposema akatazama juu,
So when the Bible said Jesus looked up to heaven,
kwanza alikuwa hawafurahishi waliomzunguka.
he was not making them happy, those who were around him.
This is what we call gazing.
Hii ndio tunaita kutizama zaidi ya kutizama.
Looking beyond looking.
Kutizama zaidi ya kutizama.
Kuangalia ama kutazama zaidi ya kutazama.
So looking above, just looking.
Na ni kwa nini Yesu anaangalia juu?
So why is it that Jesus is looking up to heaven?
Kwa nini anatazama sana juu?
Why Jesus is looking up to heaven?
It is a means of getting revelation.
Ni namna ya kupata mafunuo.
Namna ya kupata ufunuo.
Is a means of receiving revelations.
Maandiko yanasema akaugua.
The Bible said Jesus sighed.
Akaugua.
Jesus sighed.
Maana yake akamuhurumia.
That means Jesus had empathy upon the man.
Akamuhurumia yule kijana
Jesus has empathy with the man who was deaf, who was mute.
aliyekuwa bubu, aliyekuwa kiziwi. Akamuhurumia.
Jesus sympathized.
Lakini jambo la mwisho maandiko yanasema
So the last thing the Bible says, Jesus told this man,
akamwambia. Neno akamwambia
he said,
halikuwa neno tu la kuongea kama tunavyoongea mtu na rafiki yake.
it was not just a simple word, just like a friend talking to a friend.
Ili ni neno la kinabii.
This is a prophetic word.
It means Jesus prophesied to that person.
Ina maana kwamba Yesu alitoa unabii kwa mtu huyu.
Akamtabiria.
So Jesus prophesied.
Sasa angalia utabiri anompa.
So see, look at this prophecy.
Akamwambia neno la mwisho,
And Jesus said the last word,
Efata.
Ephphatha.
Tafsiri yake funguka.
This means be opened.
Na hii hapo ndipo pakawa na hitimisho
And this was the conclusion of all the things before.
la vyote vilivyotangulia. Vipi evangelist?
So what are these evangelists?
Akamtenga na mkutano,
So he separated him from the multitude.
akatia vidole masikioni mwake,
So he put fingers in his ears.
akatema mate chini,
He spat upon him.
akamgusa ulimi, akatazama juu, akaugua, akamwambia mwisho ni Efata.
So he touched his tongue and looked up to heaven. And so he sighed and told him, lastly, Ephphatha.
Tafsiri yake funguka.
That means be opened.
Ikiwa Ni hitimisho
That being the conclusion of all that came before.
la yote yaliyoendelea. Jambo la sita.
The sixth point.
Jambo hili tunalolisoma katika hii Marko sura ya 7:31 mpaka 38
This case we've just read from the scripture, the Gospel of Mark chapter 7, verse 31,
ni jambo ambalo lilipata ufumbuzi wa ghafla.
is a case that was solved suddenly.
Biblia inasema mara
Suddenly.
akapata kuona, akapata kusikia na akaweza kusema.
So the man could hear, and also the tongue was released.
Kwa hiyo jambo hili ambalo tunalisoma hapa lilipata ufumbuzi wa ghafla.
So this case, God's solution instantly.
Pengine hata waliombeba wakampeleka hawakutegemea kama kingetokea.
So even those who brought him to Jesus never expected that to happen.
Lakini ghafla mara akasikia na akaanza kusema.
But suddenly, this man heard and he started to speak.
Kama uko na mimi sema amina.
If you are together, say amen.
Sema amina nikusikie.
Say amen.
Jambo la saba.
The seventh point.
Naomba usidondoshe chochote maana tunaenda kwenye unabii juu ya mwaka wako.
Don't drop anything from this because you are moving into prophecy for year.
Jambo la saba.
The seventh point.
Jambo hili lilipelekea habari za ndugu huyu na lile tendo lililotendeka kutangazwa mara.
This case caused what was done to be publicized suddenly.
Baada tu ya kufunguliwa kinywa chake,
Soon after this man's tongue was released, he started to speak out,
akaanza kusema na masikio yake akaanza kusikia.
and his ears begin to hear.
Maandiko yanasema
The Bible says
hakuna mtu aliambiwa akatangaza habari.
no one was told to go and spread the news.
Wao wenyewe wakaanza kwenda kutangaza habari.
They just started on their own.
Kwa hiyo ni tukio ambalo lililazimisha habari kusemwa.
So this event forced the news to be spread.
Hata ambao walikuwa hawataki kusema habari wakajikuta wanatangaza, wanasema aliyekuwa kiziwi na bubu anaongea na anasikia sasa.
Amen. Even the people who were not prepared to speak, now they spread the news.
Si umesoma kwenye maandiko hapo?
You read from the scripture.
Maandiko yanasema wakaenda wakatangaza habari zile.
The Bible says these people went around and spread the news.
Kwa tafsiri nyingine, kile alichokifanya Yesu
In other words, what Jesus did about this deaf and mute and about this mute
kwa habari ya huyu kiziwi na kwa habari ya huyu bubu kulisababisha habari kusemwa.
caused the news to be spread.
Zilisemwa na wanaomwamini Yesu
They were said by people who believed Jesus and even those who did not believe Jesus.
na hata ambao hawatamwamini Yesu. Kwa neno utakalolisikia leo, kuna Mungu kuingilia kati maisha yako, kuna Mungu kuokoa maisha yako, kuna Mungu kufanya jambo juu ya maisha yako, mahali ambapo watu watasema habari zako, hata kama hawataki watatangaza, hata kama hawajisikii watasema.
By the word you're going to hear today, there's God to intervene in your life and God to save your life, God to do something about your life. Amen. Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Maandiko yanasema walienda wakasema, wanataka walisema, hawataki walisema.
The Bible says they went around and proclaimed. Those like they said, others they proclaimed.
Mimi nadhani nikwambie neno moja, kuna mambo Mungu atafanya juu ya mwaka unaoanza, juu ya maisha yako.
I won't tell you one word. There are things God is going to do about next year, about your life.
Kuna watu watasema, wanataka watasema, hawataki watasema.
People is proclaim. Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Walienda wakasema,
They go and proclaim.
habari hizo zikaenda zikaenea.
This news is spread.
Aliyekuwa anataka alisema.
Those who liked proclaimed.
Kuna vitu Mungu ataenda kufanya.
There are things God is going to do.
Ninapoenda kutangaza juu ya mwaka unaoanza.
I'm going to announce next year, about next year,
Hey. Juu ya mwaka unaoanza, nakwambia neno la unabii utakalotembea nalo.
the prophetic word for you.
Kuna habari zitasemwa, wanaotaka watasema, wasiotaka watasema.
The news is proclaimed. Amen. Amen.
Maana kuna habari ambazo hazizuiliki. Kuna mambo ambayo Bwana anaweza kuyafanya hata maadui wakashindwa kujizuia.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaungana na mimi hapa.
Is there someone joining me here?
Kuna mambo Mungu anafanya, anaweza kufanya kwenye huduma hii.
There are things God is doing. He can do in this ministry.
Na kuambia hizo habari zikaenda, hata wakiinuka wakuzuia zinaenda.
This news will go. If those want to oppose, move.
Ndicho kitakachotokea kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna watu watainuka kuzuia.
Amen.
Lakini kwa kadi wanavyozuia, ndivyo habari zako zitaendelea kwenda.
Amen. Amen.
Ndivyo mambo yako yataendelea kwenda.
Amen.
Ndivyo kuna vitu vitatokea.
Amen.
Nao watashangaa.
Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Maandiko yanasema habari zile.
I'll say those news.
Huyu kijana leo ameamua niumize jamani. Ongeza hii. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Mwambie jirani yako kuna habari hazizuiliki.
There are news which are unstoppable.
Mwambie kuna habari hazizuiliki.
There are news unstoppable.
Walijitahidi kumzuia Yesu.
They tried to stop Jesus.
Wakisema sio Masia.
They said they should not.
Wakasema yule ni mjanja mjanja.
That man was just a con person.
Lakini alipokufa, wakaweka na jiwe kubwa wakazuia mlangoni.
But when he died, They put a stone.
Wakasema huyu jamaa alisema atafufuka.
This man Hey.
Walisema atafufuka.
Amen.
Wakaweka na jiwe, wakapiga na muhuri.
Amen. Amen.
Kuna situation umetembea nazo kwenye mwaka huu, na maadui zako wameweka jiwe, wameweka na mihuri.
Amen. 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 Amen.
Nataka nikwambie, kwa neno la unabii, jiwe litaenda pembeni, na watatangaza habari zako, watasema habari zako, watazungumza habari zako.
Amen. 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 Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Watasema habari zako na watazungumza habari zako Walisema Yesu anasema atafufuka.
They proclaim about you And they proclaim about you. They say Jesus said he would raise.
Atafufuka wapi?
How?
Tuone atakavyofufuka.
Let's see.
Tena wanasema yule mjanja alisema siku ya tatu.
That's come a
Wakaliweka jiwe kubwa kwenye mlango Na lile jiwe likakaa, Wakamweka na mlinzi mwenye bunduki Nimekuja kukwambia kuna majiwe yalikaa kwenye maisha yako, yakawekewa na malinzi.
They rolled a stone at the gate. And that stone was there. They put also a sentry with a gun. I want to tell you. Amen. Amen.
Nataka nikwambie kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, saa imefika.
Amen. Amen.
Tutaenda kuvuka mwaka huu kwa neno la unabii.
Amen. Amen.
Na hilo neno litabadilisha maisha yako.
Amen. Amen.
Na historia yako haitakuwa ya kawaida.
Amen. Amen.
My God, my God, my God, my God. My God, my God, my God, my God. Huwezi kuzuia habari za Bwana. Huwezi kuzuia habari za Bwana alizokusudia kuzifanya juu ya kanisa.
Can't stop What you want to do About the church.
Huwezi kuzuia habari za Bwana alizokusudia kuzifanya juu ya watoto wa Mungu.
Stop it. Amen. Amen.
Mizimu ya kwenu haitazuia.
Amen.
Mizimu ya kwenu haitazuia.
Amen.
Wachawi hawatazuia juu ya mwaka unaoanza.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kama unaamini sema amina kamarada.
Amen.
Shalabakatoniama.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina ifike huku.
Amen.
Sema amina ifike huku.
Amen.
Kuna mambo Bwana anaenda kufanya ambapo habari hizo hazitazuiwa.
Amen. Amen.
Nakwambia zitapenya hata kwenye masikio ya maadui.
Amen. Amen.
Na wenyewe watakusaidia kutangaza.
Amen.
Tumesikia ameolewa mwaya.
Amen.
Tumesikia amejenga mwaya. Tumesikia huduma yake imeinuka mwaya.
Amen.
Tumesikia ameenda mwaya.
Amen.
Maana Bwana amekusudia.
Amen.
Sharabakato.
Amen.
Jesus.
Amen. Yes. Ah.
Yesu makofi zaidi ya hayo.
Amen.
Pe Yesu Kristo makofi zaidi ya hayo.
Amen.
Sijakusikia na makofi ya nderemo na shangwe kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amka tena dada, amka kijana, amka kanisa.
Amen. Amen.
Tunaenda kwenye mwaka mwingine.
Amen.
Huu sio mwaka wa kulia.
Amen.
Huu sio mwaka wa kuomboleza.
Amen.
Jua litawazukia walio na haki.
Amen.
Jua litawazukia walio na haki.
Amen. Amen.
Asema Bwana wa majeshi.
Amen. Amen. Amen.
Jesus.
Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kadi alivyowazuia
The more he commanded them not to proclaim,
wasiende kusema, ndivyo habari hizo zikazidi kuenea.
the more they proclaimed.
Nataka nikwambie neno moja juu ya mwaka unaoenda kuanza.
I want to tell you one word. Amen.
Harufu yako itaenea kila mahali. Harufu yako itaenda kila mahali. Harufu yako itaenda kila mahali. Itakera kila mtu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu anaweza kuzuia harufu? Eh?
Who can stop the smell?
Kuna mtu anaweza kuzuia harufu?
Who can stop the smell?
Si Biblia inasema utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula.
The Bible says, you call Esteban. Amen.
Nakwambia mwaka 2023 maadui zako watakuheshimu, wanaokuchukia watakuheshimu, wanaokupinga watakuheshimu, maana kinywa cha Bwana kimenena na madhabahu ya Bwana imenena kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Yes, Lord. Yes, Lord.
Sharabakatodiaba.
Yes, Lord. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanasema kwa kadri alivyozuia
The Bible says, the more it commanded them not to speak, not to spread the news,
wasiende kueleza, ndiko kwa kadri hiyo hiyo walienda kutangaza.
the more they proclaimed.
Wangapi wako tayari kusikia neno la unabii la mwaka huu?
How many people are ready here?
Hey, hera makatonias.
Amen.
Nataka uendelee kuwa hivyo hivyo, maana tunaenda kutamka neno na mizimu ya kwenu itatingishika.
It will be like that. We're going to speak a word.
Tunaenda kutamka neno na mapepo yatatingishika.
Amen. Amen. Amen.
Tunaenda kutamka neno na kuzimu itatetemeka, maana Bwana amekusudia juu ya taifa, Bwana amekusudia juu ya kanisa.
Amen. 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 Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Maandiko yanasema walienda wakatangaza mwaka 2023.
The Bible says they went out to proclaim 2023.
Wewe hautatangaza habari zako.
You want to proclaim your news.
Watakao kusaidia kutangaza ni maadui zako wenyewe. Wao ndio watatangaza, wao ndio watasema, angalia ameinuliwa, angalia ana uzao, angalia ana cheo, angalia amebadilika, angalia ameenda.
Amen. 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 Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Endelea kusimama hivyo hivyo. Baada ya dakika 9
The church,
nikutajie mwaka huu tunaenda kutembea na nini.
I want to say to you what is going to lead us this next year.
Tumekaa kwenye mlima wa maombi kusikia. Tumekaa kwenye mlima wa maombi kusikia.
We have been in the prayer mountain to hear from God.
Sisi sio wabahatishaji.
So we are not guessing.
Neno unalolipokea hapa ni original kutoka juu.
The word you receive, original from heaven.
Na ukitembea nalo utashangaa namna utanepanepa, utatembea kwa ushindi mbele za maadui na mbele za wakuchukiao, utanepanepa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Mwambie jirani yako neno linaloachiliwa hapa ni original kutoka juu, halijachujwa, halijafutwa futwa.
Neno linaloachiliwa hapa ni original kutoka juu, halijachujwa, halijafutwa futwa.
Bwana amekusudia likupate.
Bwana amekusudia alikupata.
Mwambie na wewe umekuja hapa, hata kama hauelewi leo utaelewa vizuri kwa jina la Yesu aliye hai.
Kama umekuja hapa, hata kama uelewi, leo utaelewa vizuri katika jina la Yesu aliye hai.
Sema amina wewe.
Amen.
Hey. Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko
The Bible says,
yanasema jambo lile lilipelekea habari kutangazwa
this case, it caused the news to be proclaimed after the solutions.
baada ya ufumbuzi. Jambo la 8, jambo lile baada ya ufumbuzi lilipelekea mshangao.
The eighth point, this case, after it caused astonishment.
Maandiko yanasema watu wakawa wanashangaa,
The Bible says people were astonished.
wanasema imekuwaje kwaje Bwana?
People were astonished.
Bado dakika 6 hapo nafikiri. Imekuwaje kwaje?
How come?
Kumbuka sijakutangazia
Remember, I've not yet mentioned
nini ambacho tunatembea nacho kwa mwaka.
what we are going to work with next year.
Biblia inasema ikatokea mshangao.
The Bible says people were astonished.
Kuna watu ile wanashangaa, watakuwa wanashangaa huduma yako inavyoenda.
People will be astonished.
Hey, wanashangaa
People will be astonished about your ministry.
Will be astonished.
Wanashangaa ndoa yako inavyoenda.
Astonished about your marriage. Amen.
Wanashangaa kipawa chako kinavyoenda. Wanashangaa.
Amen.
Maana Mungu wetu sisi ni Mungu wa surprise every time and every hour.
Amen. Amen. Amen.
Watu wakaanza kushangaa.
People started to be astonished.
Wakaanza kushangaa.
They were astonished.
Mimi nadhani kwambie mwaka unaoanza kwa habari ya madhabahu hii na yote ambaye ananisikiliza sasa aliyejiunganisha tukavuke pamoja.
I won't tell you. The next year, above this altar, and whoever's hearing me now, is connecting to work together.
Hey, si tu habari zitasemwa, kuna na watu watashangaa.
The same will be broken. People will be astonished.
Watashangaa kitu Mungu atafanya.
Amen.
Watashangaa kitu Bwana atatenda juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Mungu atasababisha washangae na wewe utashangaa.
Amen.
Bwana atasababisha washangae na wewe utashangaa.
Amen. Amen.
Hekotos Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Na zaidi ya yote maandiko yanasema jambo la tisa, jambo lile lilihitimisha yote yakaonekana kuwa mema.
Hallelujah. Above all, the Bible says, the ninth point, this thing, this issue made all things to be well.
Maandiko yanasema watu wa mji ule wakasema,
The Bible says, the people in that city say, behold,
angalieni ameyafanya yote kuwa mema.
he has done all things well.
Si tu kwamba walienda kutangaza,
Not only they want to proclaim, no.
hapana. Si tu kwamba walishangaa, hapana.
Not only they were astonished, no.
Kilichofanywa kilisababisha yote aliyokufanyia Bwana wayaone kama ni alikuwa anajaribu, lakini hichi alichokifanya sasa kinahitimisha yote aliyokuwa amekuahidi Bwana wa majeshi.
What came next is because all people see this done now. Amen.
Watu wachache wamenielewa ninachosema.
Few people understand what to say.
Kama umenielewa sema amina.
Say amen.
Ni kweli kuna vitu Mungu amekufanyia.
Truly God has done things for life.
Ni kweli kuna mambo Mungu amekufanyia.
Amen.
Lakini kwa atakayoyafanya na 23 yatahitimisha yote yaliyofanywa kwako kuonekana kwamba yalikuwa mema katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Haya baba baba baba. Maandiko yanasema, mtoto wa Mungu, bado dakika chache hapa.
The Bible says
Simama, simama, simama. Simama. Tuko kwenye malango ya hatari mno.
we are in the dangerous gates.
Nisikilize. Kuna mambo Mungu amekufanyia.
Listen. There are things God has done to your life.
Kuna mambo Mungu amekufanyia.
God has done certain things in your life.
Lakini mambo ambayo Mungu atakufanyia mwaka huu yatahitimisha yote.
But the things God is going to do 2023, they'll conclude all.
Yatasema kweli ameyafanya yote kuwa mema.
People say, truly, you've done all things well.
Ni kweli Mungu alikupa uzao.
Truly, God gave you children.
Kweli Mungu alikupa kazi.
God gave you job.
Lakini kuna kitu Mungu atafanya na watu watahitimisha kwa kusema kweli amefanya yote kuwa mema.
But something God going to do. People say,
Rudia nyuma yangu, sema kweli ameyafanya yote kuwa mema.
truly, God done all things well.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli ameyafanya yote kwa muujiza wa kiziwi kusikia,
Truly, God has done all things by the miracle of the deaf to hear, the mute to speak.
bubu kusema. Mataifa walipoangalia walihitimisha wakasema kweli ameyafanya yote kuwa mema.
When the nations looked, they concluded by saying, truly, he has done all things well.
Kuna vitu Mungu atakufanyia hata ndugu zako watasema Mungu anayemtumikia, hey, kweli ameyafanya yote kuwa mema.
There are things God did to you. Even your relatives say, God himself truly has done all well.
Kuna vitu Mungu atafanya hata wanaokupinga watasema kweli alikuwa aombi bure, alikuwa aendi kanisani bure, alikuwa atoi sadaka bure.
Amen. Amen. Truly. Yes. Yes. Yes.
Kweli Bwana ameyafanya yote kuwa mema.
Truly God done. Amen. Amen.
Shatalabayanda rabako.
Amen.
Listen. Listen.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza.
Nawatangazia baada ya dakika 3 tunaenda kuingia kwenye mwaka Tunaenda kuingia kwenye mwaka wenye neno la ajabu sana.
I announced to you in the coming 3 minutes, We're going to get in the year. Getting the new year. Strange word.
Lenye neno la ajabu sana.
Strange word.
Hili neno utalikumbuka.
Remember this word.
Ukiwa unatembea utalikumbuka.
Amen.
Ukikwama kiuchumi utalikumbuka.
Amen.
Ukiwa una shida kwenye masomo utalikumbuka.
Amen.
Ukiwa una shida ya uzao utalikumbuka.
Amen.
Na sio neno jingine.
Amen.
Mwaka 2023 utakuwa mwaka wa Efata.
Amen.
Efata. Efata.
Efata. Efata.
Shalabarabakato. Shalabayanaraba.
Efata. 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 Efata.
Efata.
Efata.
Efata.
Efata.
Efata. Efata. Efata. Efata. Tangaza, tangaza, tangaza. Efata. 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 Efata.
Efata. Efata. Efata. Efata. Efata.
Endelea kusema.
Efata.
Listen to me. Nisikilize wakati umeinua mikono yako.
Lift your hands.
Tunaenda kuingia kwenye mwaka.
We are getting the year.
Mwaka 2023.
2023.
Na Bwana ametupa neno kwamba mwaka 2023 utakuwa mwaka wa Efata.
Giving us a word. 2023. The year of Ephata.
Maana yake Efata, maana yake ni funguka.
The means Be open.
Utapita kwenye shida.
Amen.
Sehemu yoyote utakayopita, utakumbuka neno Efata.
Amen. Amen.
Utakumbuka neno Efata.
Amen.
Inua mikono yako.
Amen.
Bado dakika moja.
Lift your hands.
Mimi nitakuwa natamka neno.
I'll be mentioning a word.
Na wewe utakuwa unasema Efata.
Efata.
Hadi mwisho wa maisha yako.
Amen.
Hadi mwisho wa sauti yako.
Amen.
Kanisa la Mungu.
Amen.
Milango yako ya kiuchumi.
Efata.
2023.
Efata.
Sema Efata.
Efata.
Milango ya uchumi.
Efata.
Milango ya uchumi.
Efata.
Milango ya uchumi.
Efata.
Milango ya kihuduma.
Efata.
2023.
Efata.
Milango ya kiroho.
Efata.
2023.
Efata.
Milango ya uzao.
Efata.
2023.
Efata.
Shataraba glory.
Barakadosia. Thank you.
Makonia, tuko tayari mwaka wa Efata.
Efata.
Milango ya ndoa.
Efata.
Milango ya afya.
Efata.
Milango ya elimu.
Efata.
Milango ya uzao.
Efata.
Milango ya uchumi.
Efata.
Milango ya haki.
Efata.
Haki ofisini.
Efata.
Haki kwenye ndoa.
Efata.
Tangaza Efata, Efata. Sharabakatakata.
Efata.
Efata. Efata. Efata. Efata.
Efata.
Declare, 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 declare. Declare Efata. Declare Efata. Declare Efata. Declare Efata. Milango ifunguke ya uzao, ya kazi, ya uzao, ya kazi.
Efata. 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 Ashatata. Atakapa. Atakata. Atekata. Efata.
Tangaza Efata. Tangaza Efata. Tangaza Efata.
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 Efata. Efata. Efata. Efata.
Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Kwenye uchumi Efata. Kwenye ndoa Efata. Kwenye kazi Efata. Kwenye shule Efata. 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 Asaka. Asakapa. Lekete. Lekata. Lekete. Apalabaka. Apalabaka. Efata.
Tangaza Efata. Sema Efata. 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 Kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye uchumi, kila mahali. Efata.
Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata.
Tangaza, tangaza.
Efata. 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 Kila mahali.
Tangaza, tangaza.
Efata.
Efata. Efata. Efata. Milango, milango nje ya nchi, milango nje ya nchi, milango serikalini, milango kwenye huduma, milango ya kazi, milango ya uchumi. Efata. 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 Efata.
Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Efata.
Efata, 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 Efata.
Tangaza kwa jina la Yesu.
Efata.
Tangaza kwa jina la Yesu.
Efata.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Efata.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
Efata. Efata.
Nasema kwa jina la Yesu.
Efata.
Milango yako ya kazi, Milango ya ndoa, Milango ya utumishi, huduma yako, uzao wako, watoto wako, kazi yako, afya yako, kila kitu, kila kitu.
Efata. Efata.
Nasema Efata, nasema Efata, nasema Efata. Mizimu iachie, miungu iachie, wachawi waachie. Nasema Efata, nasema Efata juu ya watoto, juu ya utumishi, juu ya uzao, juu ya kazi, juu ya ndoa, kila mahali. Tangaza Efata klabu ya Ezebre.
Rakatatata. Efata, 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 Efata. Tunatangaza Efata kwenye huduma, Efata kwenye kazi, Efata maofisini, Efata biashara, Efata mahusiano, Efata lakataka yandabata, Efata, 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 Efata kila mahali, Efata, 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 Efata kwenye masomo, Efata kwenye kazi, kwenye huduma, Efata, Efata, Efata.
Can I hear you? Can I hear you? Declare Efata, declare.
Tunatangaza Efata kwenye huduma, Efata kwenye kazi, Efata kwenye biashara.
Saidia huyo, saidia huyo.
Efata.
Ndio, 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 ndio.
Efata, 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 Efata.
In the name of Jesus.
Amen.
Milango ya chuma iliyokuzuia muda mrefu.
Yes.
Milango ya chuma iliyokaa kwenye ukoo wa kwenu.
Efata.
Milango ya chuma ikuachie.
Efata.
Sema Efata.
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 Milango ya uzao.
Efata.
Milango ya kazi.
Efata.
Milango ya uchumi.
Efata.
Milango ya uzao.
Efata.
Promotion.
Efata.
Ofisini kwako.
Efata.
Promotion.
Efata.
Kila mahali.
Efata.
Kwenye huduma.
Efata.
Kwenye kazi.
Efata.
Sema Efata.
Efata. Efata. Efata. Efata. Efata. Kwenye huduma, Efata. Kwenye biashara, Efata. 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 Kila mahali, Efata. Kwenye afya, Efata. Kwenye mahusiano, Efata. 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 Kwenye huduma, Efata. Kwenye kazi, Efata. Kwenye ndoa, Efata. Kwenye afya, Efata. Kwenye huduma, Efata. Kwenye afya, Efata. Kwenye milango ya kazi, Efata. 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 Tunatangaza Efata. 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 Kila mahali, Efata. Kwenye biashara, Efata. Kwenye ndoa, Efata. Kwenye biashara, Efata. Kwenye ofisi, Efata. Efata. Kwenye uzao, Efata. Kwenye shule.
In the name of Jesus. Kile kinachozuia watoto wenu wasiende shule, tangaza Efata. Watoto wataenda shule. Kazi yako itainuka. Biashara yako itainuka. Huduma yako itainuka. Tumbo lako litashika mimba. Utaenda hatua nyingine. Tangaza Efata.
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 Efata. Efata. Kwenye shule, Efata. Kwenye shule, Efata. Tunatangaza Efata. Kwenye shule, Efata. Kwenye familia, Efata. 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 Shatakataka. Ratatatata. Yanda tatata. Retetete.
Nataka kila mmoja aseme Efata.
Efata.
Hii ni Efata. Maana yake funguka.
Yes.
Utakutana na milango ingine alifunga adui, lakini utakaposema Efata itafunguka yenyewe. Utakutana na tumbo lililo na uzao.
Yes.
Utatangaza Efata.
Yes.
Hilo tumbo litakuwa na uzao.
Efata.
Tangaza Efata.
Efata. Efata. Kwenye matumbo ya uzazi, Efata. Tunatangaza ikiwa ni mwaka mpya. Efata. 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 Efata.
Retota, aresata, anderekete, ereteketa, andererebasa.
Ephata.
Efata, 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 ratakata, andeteketa, aretete.
Ephata.
Inua mikono yako juu. Ninasimama hapa kama kuhani. Ninasimama hapa kama kuhani
I stand as a spirit.
Amen.
niliyepata neema ya kukuvusha.
Amen.
The grace to cross you over.
Ninatangaza juu ya mwaka unaoanza,
I proclaim it
Amen.
huu mwaka tulioko sasa,
here.
Amen.
ikiwa leo ni tarehe 1
Woo.
Amen.
mwezi wa kwanza
Yes.
Amen.
2023,
Yes.
Amen.
hakuna mlango utakao kuzuia.
Amen.
Nasema Efata, nasema Efata, mlango wa uzao, mlango wa kazi, mlango wa huduma, mlango wa ndoa, mlango wa huduma, mlango wa uzao.
Amen. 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 Amen.
Nasema Efata, nasema Efata, nasema Efata.
Amen. Amen. Amen.
Raise up your hands. Ninamwona malaika aliyefungulia Petro mlango.
I see the angel who has
Yes.
Ule mlango ukawa unapita, anapita wenyewe.
opened the door.
Kuna watu wanaambatana na huyu malaika kwa mwaka huu mzima unaoanza,
Amen.
Yes, Satan.
Amen.
wataenda kwenye milango ambayo itawafungukia yenyewe.
Amen. Amen.
Milango itawafungukia yenyewe.
Amen.
Amen.
Yes. Satataraba.
Yes.
Petro alikuwa gerezani.
Peter was in prison.
Petro alikuwa gerezani na alikuwa amefungwa.
Peter was in prison. He was chained.
Maandiko yanasema malaika alipomtokea
The angel said,
Yes.
the angel appeared.
alihakikisha amemtoa
Yes.
He took him out.
mpaka nje ya gereza.
Woo.
Huyu ni malaika wa Efata.
Outside.
Kuna watu sasa hivi ninavyoongea, mtaenda Januari hii na malaika huyu ataenda na nini?
Yeah. Ah. Rerara. Erarata.
Mtaingia naye ofisini, mtaingia naye kwenye ndoa, mtaingia naye kila mahali.
Amen. Amen. Amen.
Nasema Efata.
Amen. Rakapalaha.
Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Rokotarahada bahasata. Reketere andarabasia. Reketere baha. Rikatalabahando. Riketalaha. Ushateliaka. Elelamanteria. Elinakaya maha. Erianteriata. Apale antekeba. Elira antepalia. Resalabaka. Epeleketeria. Endelekaita. Ushatalabaka. Reketelera. Rinakatata. Retalabahaya. Endiabasata. Rekosata. Reketelea. Reketelia. Rebasanda. Anderebakos. Endarabasa. Erianda kapa. Rekosha. Retopa. Anekapa. Rekatoria. Anderebasata. Anderiabaka. Eriandaraba. Rikoshata. Enikapaya. Eriarabahanda. Rikosata. Arabarakando. Rikotoriata. Eriande kapa. Erianda kapa. Orakatoria. Reketoria. Eriandokosh. Eriaka. Eriandaka. Ando shatakapa. Eriateliaka. Andokopa. Eripa.
Yes, Lord, yes, Lord.
Erika. Aritoa.
Yes, Lord, yes, Lord.
Arintoya. Arintoya. Akatalaba. Andekapa. Eriketeri.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Elikapa. Oriketa.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Elimanaka. Aparabaka. Aparabaka. Amakata. Andikataba.
Inua mikono yako, funika macho.
Lift your hands and close your eyes.
Huu ni mwaka 2023.
The year 2023.
Huu ni mwaka wa Efata.
This is the year of Ephata.
Hakuna mlango utasimama umejifunga. Mlango wa kimataifa.
Gates.
If you are international, you will
Woo!
Amen.
operate international. In the name of Jesus Christ.
Shatatayaba.
In the name of Jesus.
Amen.
Kama unatakiwa uwe na uzao,
Yes.
Amen.
utakuwa na uzao kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ephata.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Ephata.
Woo.
Inua mikono yako, mshukuru Mungu aliye hai.
Darabas.
Mwambie Mungu asante kwa mwaka wa Efata.
Thank God.
Sante Yesu.
Thank you for the year of Ephata.
Thank you, Jesus. Sante Yesu kwa mwaka wa Efata.
Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante.
Sante Yesu kwa mwaka wa Efata.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Sante Yesu kwa mwaka wa Efata.
Thank you, Jesus.
Kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye masomo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu kwa mwaka wa Efata. Efata kwa habari ya maisha yetu, Efata kwa habari ya uchumi wetu, Efata kwa habari ya kazi, Efata kwa habari ya ofisi, Efata ebwara kapa reto santaya. Thank you Jesus, oh Lord. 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 Asante Yesu kwa mwaka wa Efata. Efata kwenye ndoa, Efata kwenye huduma, Efata kwenye mahusiano, Efata kwenye afya, Efata kila mahali. Eriandarabasata rikotoriana. Thank you Jesus, oh Lord. Asante Yesu kwa neno lako la unabii kwa mwaka 2023. Aramasata laba. Baba, tunakutumainia ya kwamba yote yamekuwa. Ande bakosata elibaro kayara.
Jesus, Jesus, Jesus. In the name of Jesus, mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Yeah.
Karibu kwenye mwaka wa Efata. Kila utakapokuwa umekanyaga ni Efata.
Woo.
Kila mahali utakapoenda ni Efata.
Amen.
Kila utakapotembea ni Efata.
Amen.
Hautalia tena, hautazuiwa tena.
Amen. Amen.
Tafuta watu 40, watu 40.
Hey. Amen.
Tafuta watu 40, waambie Efata. Nyanyua watu walioanguka, lete mbele. Tafuta watu 40, hakikisha wamefika 40, waambie Efata. Si kwa majeshi, waambie watu Efata, wala silaha, ni kwa